Asante. Kwanza kwa majina anaitwa Mr. Awadi Kalonga, ni katibu wa jimbo la Rungwe, jimbo ambalo Chaula anatokea na ni mzaliwa wa kata Ndanto hapa. Kwa kifupi ni kwamba Chaula alipokuwa ana kesi alihukumiwa kifungo cha kifungo, lakini pia iliambatanishwa na adhabu ya kulipa milioni 5. Chama na wanachama waliposikia hiyo hukumu waliamua kuchanga fedha zao zikapatikana. Baada ya kupatikana, nikapigiwa simu na mwanasheria Kibatala kwamba Kalonga, naomba uweze kutusaidia kwenda kwenye mahakama ya wilaya hapa Rungwe ili niweze kulipa ile faini. Kwa hiyo nikaweza kulipa hiyo faini. Baada ya kulipa hiyo faini tukapewa risiti na siku hiyo hiyo tukaelekea kwenye gereza la Ruanda. Tulipofika gereza la Ruanda tukaonyesha risiti na kweli wakafanikiwa kumtoa Chaula. Baada ya kumtoa Chaula tukaja naye uraiani. Baada ya hapo, baada ya siku kadhaa ndipo Chaula katekwa tena na mpaka sasa hivi hajaonekana. Lakini nimejaribu kwenda kuiona familia mara nyingi na kukutana na baba yake. Ana masikitiko makubwa sana juu ya mtoto wake kutoonekana mpaka dakika hii. Kwa sababu mila ya kabila hili ni kwamba huwezi ukatenga msiba wakati mtu hajaonekana. Kwa anachokilalamikia ni kwamba angalau tu mtoto wake aweze kuonekana au aambiwe ni kitu gani, angalau basi atenge hata msiba. Kwa hiyo kwa kweli hili jambo linamsikitisha sana baba yake, na sisi na mimi kwa kweli liliniumiza sana, kwa sababu ni kijana ambaye siku ya kwanza ile tumeshinda naye, tumekula pamoja, mwisho wa siku tumekaa siku chache, karibu wiki moja, akatekwa tena mpaka sasa hivi hajaonekana. Kwa hiyo ninaumia sana juu ya huyu kijana na utekaji. Naweza nikasema kwamba ukianza kuangalia ni kwamba wale wote ambao ni wametekwa ni wale ambao ni wakosoaji wa hii serikali. Kwa hiyo inatutia mashaka sisi kama wanaharakati juu ya hili, lakini wasije akafikiria kwamba hizi harakati tunazifanya inaweza ikaturudisha nyuma au kukatisha tamaa. Ninaamini kwamba hii vita lazima tutashinda. Hili jambo lilibebwa na wanaharakati. Sasa asilimia kubwa ya wanaharakati ni wana Chadema. Sisi ni Mtanzania yoyote ambaye anaingia katika shida kama hii huwa tunabeba mzigo bila kuangalia kwamba yeye ni mwanachama wa chama gani. Ni kweli kabisa Chaula hakuwa na chama, na kauli yake ya mwisho mimi nikamuuliza, wewe sio mwanachama wa Chadema na wala huna chama chochote, inakuwaje kufika hatua hii? Akasema mimi nimeambiwa na Mungu, na Mungu ndiye aliyeniambia kwamba niyafanye haya na huu ujumbe umfikie rais moja kwa moja. Na pia alikuwa na ujumbe mzito sana. Baada ya kutoka magereza aliniambia kwamba nina ujumbe ambao mimi siwezi kulala usingizi nisipoutoa, nitautoa siku za karibuni. Ndipo akawa ametekwa, na akasema ujumbe, na akatamka kabisa, endapo mimi nitakufa kwa sababu ya hili, lakini ujumbe wangu utadumu na utakuja kutimia kwenye taifa la Tanzania. Kwa hiyo aliniambia vitu vingi kwamba kuna ujumbe ambao utatimia kwenye taifa la Tanzania ambao alikuwa nao Chaula, lakini utatimia kwenye taifa hili. Kwa hiyo ni swala la kimungu ambalo lilikuwa limefanyika juu ya Chaula. Kwa jicho lingine ni kwamba Mungu mwenyewe aliamua kumtumia Chaula kwa ajili ya taifa hili. Jambo ambalo tulikuwa tumelilenga sisi kama Chadema ni jambo moja tu, ni kwa ajili ya kuwatia moyo wale ambao walikuwa wamefiwa na ndugu zao, wale ambao ndugu zao wamepotea, wale ambao wamepata kadhia mbalimbali ya kufungwa, wengine wamefungwa kifungo cha maisha mpaka leo hatunao uraiani. Kwa hiyo tulikuwa tuna hii siku ni maalum kwa ajili ya kuadhimisha kwamba hao watu wote waliopatwa na madhira tuko pamoja nao, na ndio maana tunafika kwenye familia zao tunawapa pole, lakini pia tunasema kwamba tuko pamoja na ninyi na tunaendelea na hii vita mpaka pale ushindi utakapopatikana. Ujumbe wangu kwa Watanzania ni kwamba haya mambo yote yanatokea ni kwa sababu ya kuzuia ule msimamo wa Chadema kwamba no reform no election. Nadhani unaweza ukaujua vizuri na ukausoma hapo. Na hii t-shirt nimeivaa mpaka mbele ya mapolisi, nadhani leo wametuvamia. Bahati nzuri nimewapelekea ujumbe huu pamoja na maji ya kunywa. Nimewambia jamani, naona mmekaa muda mrefu kwenye jua, nimewapelekea maji ya kunywa, lakini tukasema bado tupo kwenye no reform no election.
Hili la maji ya kunywa ilikuwaje?
Tulikuwa kanisani Tulikuwa tunaenda kumshukuru Mungu, lakini pia kuadhimisha hii siku tukiwa pale kanisani kwenye kanisa la Lutheran. Maskari wakaja kuzingira ile kanisa Lutheran ya hapa Ndanto, jimbo la Rungwe. Tukawa tumeingia kanisani tunaabudu, maskari wakaja kuzingira kanisa. Walivyozingira kanisa na sisi tukasema hapana, maskari wamekaa muda mrefu, ibada ilichukua muda mrefu sana kwa sababu ya hotuba mbalimbali zilizotokea. Na bahati nzuri tumefika ikawa sikukuu ya kina mama. Tulichokifanya mimi nikatoa wazo, jamani, wale maskari pale nje wamekaa muda mrefu sana, hatujui wana shida gani. Kwa hiyo nikachukua maji nikawapelekea na mikate na soda, vitu ambavyo vilikuwa vimeandaliwa na wageni, tukasema ni sehemu ya wageni wetu. Kwa hiyo tumewapelekea maji na mikate tumeshirikiana, lakini nikawaambia jambo moja, nikasema hatukati tamaa, no reform no election. Na serikali sijajua ni kitu gani kinawatisha. Sisi hatujaingia kwenye uchaguzi. Sisi tunahitaji sheria kwanza zibadilike. Ni kitu gani kinafanya kwamba waanze kutuataki namna hii hata kwenye shughuli zetu za kijamii? Huwezi kunizuia mimi kwenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu naenda kumwabudu. Sasa wakinipinga kwamba nisiabudu, je, wameniandalia miungu gani sasa ambayo labda sisi kama wanachadema twende tukaiabudu? Sisi tunamjua Mungu mmoja aliyetuumba, Mungu wa mbingu na nchi. Kwa hiyo nawaasa Watanzania, msikate tamaa, msirudi nyuma, hii vita tunashinda. Na leo hii tumekuja kumalizia hapa uwanjani, kuna mechi zinachezwa. Baada ya mechi tutakuwa na neno pia ya kuzungumza na Watanzania wote kwa niaba ya watu wote, watu wengine kuhusu neno la mwisho. Nadhani viongozi wangu watazungumza juu ya hitimisho la hii siku ya mashujaa duniani.
Lakini hii inaleta picha gani kwa jamii kiujumla na kwa Tanzania ambayo tunaifikiria ambayo tunaimba ni kisiwa cha amani? Hii hali ya maaskari kufika mpaka kanisani, hili inaleta picha gani?
Inaleta picha mbaya sana, na nadhani sasa wameshaanza kuchokonyoa mamlaka ya kimungu, kwa sababu eneo la kanisa ni eneo ambalo Mungu alitengeneza kwa ajili ya watu wake kukutanika na kuabudu, kumwabudu Mwenyezi Mungu. Sasa unapoingilia mpaka ibada, ina maana wewe unaingilia mamlaka ya kimungu. Unapoingilia mamlaka ya kimungu, kitakachokupata sisi hatuwezi tukakipanga kwamba Mungu atakufanya nini, lakini tumeangalia watu wote ambao walishindana na maagizo ya Mungu au walifunga makanisa, hakuna mtu hata mmoja aliyeshinda hii vita, hakuna hata mmoja. Kwa hiyo hata leo hii wamekamatwa watu wanne na liasa jeshi la polisi iliwaachie bila masharti yoyote. Mimi kama kiongozi wa jimbo na ni viongozi wangu wa jimbo, amekamata mwenyekiti wangu wa jimbo, amekamata mwenezi wangu, amekamata mwenyekiti wangu wa Kyela wa Chadema pamoja na watu wengine. Tunaliasa jeshi la polisi iwaachilie bila masharti yoyote, kwa sababu tulikuwa ibadani kumwabudu Mungu. Wasituingilie masuala ya kuabudu. Sisi hatujazoea kuabudu miungu mingine zaidi ya Mwenyezi Mungu aliyetuumba. Asante.